Amen. Thank you so much. Karibuni sana wapendwa kwa ajili ya neno hili ambao tunaenda kushiriki pamoja siku ya leo. Natumai kwamba utapata kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wacha tusome neno Genesis chapter number 15 as from verse number 8 to number 13. Lakini Abrahamu akamwambia, E Mwenyezi Mungu, nitajuaje kwamba nitaimiliki nchi hii? Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama wa miaka 3, mwanambuzi jike wa miaka 3, kondoo ndume wa miaka 3 na ua wa kinda ya njiwa. Abrahamu akamletea hao wote, akawakata kila mnyama vipande viwili, akavipanga katika safu mbili vikielekeana, lakini ndege hakuwakata vipande viwili. Na tai walipoichia hiyo mizoga, Abraham akawa anawafukuza. Jua lilipokwisha likitua, Abrahamu alishikwa na usingizi mzito, hofu na giza nane zikamfunika. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba wazao wako watakaa kama wageni katika nchi isiyo yao, watakuwa watumwa na kuteswa kwa muda wa miaka 400. 14. Hata hivyo nitailiadhibu taifa watakalolitumikia na hatimaye watatoka wakiwa na mali nyingi. Naongea kuhusu nguvu ya dhabihu, the power of sacrifice. So maandiko yanasema ya kwamba, mtazamaji wangu mahali popote uliko, ni wakati ambapo Abraham ameweza kunenewa na Mungu ya kwamba atambariki na mtoto. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Abraham akauliza Mungu, basi nitapataje kujua ya kwamba hivi vyote unavyosema basi itafanyika? Maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akamwambia ya kwamba niletee ndama wa miaka 3, niletee mwana mbuzi, niletee kondoo, niletee njiwa pamoja na ua. Maandiko yanasema kwamba naye Abraham akafanya hivyo, akamletea vile alivyoagizwa. Maana Abraham mpendwa, alikuwa ni baba wa imani. Alikuwa baba wa imani, alikuwa na imani kama yako vile ulivyo na imani. Lakini kuna vitu ambapo asiwezi kuja kwa maisha yako until you give a sacrifice before God. Abrahamu wakati Mungu anataka kumbariki na mtoto, Abrahamu of course alikuwa na imani. Abrahamu of course alikuwa anaomba, maana alikuwa anaamini Mungu. Hata unaona mandugu zake wanamkejeli, wanamwambia wewe unaongojea huyu Mungu wako gani huyu bwana? Wewe unakaa hapo ukiongojea, unaona mwenzako ameshapata mtoto, wewe bado hujapata. Si afadhali uabudu huyu Mungu wako kidogo na basi uabudu na huyu Mungu wetu wa bahari kidogo. Lakini Abraham akasema ya kwamba haiwezekani, bado mimi nitaabudu huyu Mungu ambaye nayesikia sauti yake licha kwamba sijamuona, lakini nataka huyu ambao nayesikia sauti yake najua atanibariki na mtoto. Na maandiko inasema ya kwamba naye Mungu alipomnenea Abraham kupitia malaika alimwambia ya kwamba nitakubariki, lakini anasema ya kwamba nitapataje kujua ya kwamba utanibariki? Bali anasema kwamba naye Mungu akamwagiza, akamuitisha sasa dhabihu. Mpendwa, kuna vitu ambao unaombea. Umeombea labda uolewe, hujawahi olewa. Unaomba uoe, bado hujaoa. Unaomba upate kazi, hujapata kazi. Unaomba upate mtoto, hujapata mtoto. Unaomba huduma inuke, bado haijainuka. Kuna kitu ambacho unachoomba unamwamini Mungu. Sasa lazima uelewe ya kwamba there is power in sacrifice also. Usikae katika maombi tu. Kuna mahali ambapo it's like now niambie kwamba wanasiasa wangechukua nafasi pale wakae wakiomba wakiamini Mungu atawapatia uongozi, wakose kuenda katika mambo ya kampeni, hawangepata. Hiyo ndio ukweli. Lakini uliona walienda kwa media, walienda kutembea barabarani, wakaweka magari mafuta. Kwa sababu ya nini? They need to pay the cost to get to be achieved. So na wewe kama unahitaji mpendwa kuenda katika level nyingine, ama kuna kitu ambacho unahitaji, itakubidi uweze kuinuka na utoe sacrifice. What is sacrifice? Sacrifice ni kitu ambacho kinachotoa uhai.
Kitu ambacho unapoangalia unasikia ndani yako ni kama kinagusana. Yaani mtu kitu ambacho kinagusa moyo wako. Unakitolea Mungu mpaka unasikia kweli hii kitu ninasikia kama nimepoteza. Kama wakati ambapo nilikuwa najenga kanisa la Mungu. Kuna watu katika media hii walinitumia pesa zao. Si eti walikuwa na mingi, walichiacha. So that's now what we call a sacrifice. Well, so when you give a sacrifice, my brother and my sister, the sacrifice can give you anything you need, even if you don't want. Inaweza kukupatia, even if you want or not. Inaweza kukupatia. Wakati hapo, for example, unaona miti iko na matunda. Ukichukua mti utupe pale juu, matunda inaanguka yaliyokomaa na yasiyokomaa. The same sacrifice is like that. Wakati hapo sacrifice unaitoa, inaweza ikakosa kuzaa matunda saa hiyo. Maana Abraham alipotoa sacrifice, hatuoni kwamba the immediately hapo mtoto anakuja. Abraham, maandiko yanasema ya kwamba alikaa hapo akiongojea mizoga. Kwa hivyo aliongojea mpaka ile sacrifice yake Mungu aikule mpaka amalize mpaka mizoga ndiye atoke mahali pale. Maandiko yanasema kwamba hata tai walipokuja wakikuja kukula ile mizoga alikuwa anakimbisha. Kwa njia nyingine alikuwa anaifukuza. Yaani ya kwamba ili isije ikakula ile mizoga, ili Abraham mpaka Mungu acha apokee ile dhabihu yake. Wewe unanitazama siku ya leo mpendwa, kila kitu wewe unaaminia maombi, kila kitu wewe unaamini kwenda ibada, kila kitu wewe unaamini kufunga. Kuna vitu ambao mpendwa, kufunga is also a sacrifice. Maana kufunga sio kawaida, ni kujinyima. Lakini kuna mahali ambapo mpaka uinuke uangalie sacrifice yako Mungu anayetaka ni gani. Labda wewe anataka utoe gari ya kupeleka mahali kwingine. Unajua Mungu hawezi kukuambia ufunge na anajua uko na magari hapa. Mungu hawezi kukuambia toa hii 100 na anajua uko na milioni 1. Anataka kila mmoja tutoe sacrifice according na vile Bwana ametujalia. Kuna watu ambao mpaka mtoe shamba wapendwa, mpeane kanisa la Mungu ndio muweze kubarikiwa. Kuna wengine mpaka mtoe pesa kiasi fulani. That's why Abraham anaambiwa you need to give a sacrifice. Kwa nini aliitishwa number 3? Number 3 in the spiritual realm, prophetic number inamaanisha ni namba ya ufufuo. Kwa hivyo mpaka lazima angetoa namba ya ufufuo, mke wake ndiye afufuke tumbo, maana tumbo lake lilikuwa limekufa, aliwezi kupata mtoto. The number of grace also Abraham aliitishwa hapo, maana hizo minyama zilikuja tano. Na that's the number of grace. Kwa hivyo kuna neema ambayo Mungu alihitaji kwa Abraham ili Abraham apate hiyo neema. So akabidi amuitishe hizo vitu zote. Sasa wewe mpendwa unanitazama hivi, baka lazima uangalie, you need to give a sacrifice. And when you give a sacrifice, give according to prophetic numbers. We have number 2, number 3, number 5, number 7, number 8, number 9, number 10, number 12, number 15, number 20, number 30, 120, and also prophet, what we call special number. Special number you can give according to your eye, your ears, or you can give something ambao unachokipenda ambao si ya kawaida. Haiko prophetic number, but you need to give a special sacrifice. Like now when you need to give a sacrifice of a car or the plot. Sasa hiyo unakuta kwamba mpendwa, is a sacrifice you give. When you serve God, it's a sacrifice, because we offer our life, by the way, before God. Like me, Apostle Daniel HM, I'm full-time church and my wife. So we sacrifice ourselves to make sure the work of God is doing well. Sometimes hata tunahubiri, saa zingine sisi tunatoa kanisani na hata unakuta kwamba ile sadaka ambayo ilitolewa, hata unakuta kwamba ni kama wewe mchungaji tu umetoa. Lakini because we have decided to serve, so we need to give the sacrifice, our life. Yaani vitu vingine tujinyime raha ya dunia hii ili tuweze kumtumikia huyu Mungu. Kuna watu ambao inahitaji miili yenu muitoe kama sacrifice ili mtumikie Mungu. But you don't want. Wewe bado unachafua hiyo sacrifice. Sasa Abraham Alikaa hapo akaongojea dhabihu yake mpaka wakati ambapo misoga ilikuwa inakuja kukuliwa na tai, alikuwa anafukuza. Na maandiko yanasema ya kwamba naye ikafika masaa usingizi mzito ukamfunika Abraham, giza kubwa ilipokucha. Na ilipomfunika, maandiko yanasema ya kwamba naye Abraham kutoka hapo akapata sasa, Mungu akamnenea ya kwamba uzao wako utaenda katika nchi ya utumwani kwa miaka 400, lakini nitaenda nitaliadhibu hilo taifa na nitawarejesha wanao na watakuja na mali mengi. Abraham in chapter number 21. Kuna watu ambao mnatoa dhabihu na mnataka siku hiyo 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 iweze kutendeka. Sasa mpendwa, lazima uelewe ya kwamba kwa nini unatoa sacrifice. Sacrifice when you give is your own benefit, not benefiting pastor or benefiting God. It's you get from what we call benefit. Kuna mama mmoja ambaye alikuja kanisa hili, akakuja tukaomba, na mtoto wake by the way alikuwa kwamba aongei, alikuwa anaongea pale mbeleni, akafika mahali akakwama, akawa haongei. But alipokuja tukaomba, hakuna kitu kilifanyika. Na tuliomba, kwanza niliomba nakumbuka vizuri, na kaomba waka nakawekelea mikono, lakini hakuongea. Akarudi akakuja on Sunday, ilikuwa Friday. Akakuja na sacrifice. Hata alikuja nayo, hakuwa anataka kutoa. Akasikia asitoe, lakini akasikia kitu inamwambia, sasa unakataa kutolea Mungu na shida ni yako. Na je, ukitoka hapo sipotee, utapata faida gani? Akaniuliza, man of God, naweza nikatoa sacrifice? Maana nilikuwa nimefundisha. Mimi huwa nafundisha, yule anafuata afuate. Kama vile sasa hiyo unasikia nakufundisha. Sikufundishi lazima ufanye, na kufundisha wewe unataka ufanye, uone. Yule mwenye hataki ataachana na hilo neno, maana hilo si la wote. Sasa akasema naweza nikatoa. Nikamwambia fanya hivyo, maana kama unahitaji ni faida yako, toa wewe. Alipotoa akafunguliwa mtoto siku hiyo. Mambo ambayo hajawahi jua alichua siku hiyo. Na akafunguliwa. Sasa hii mtoto anazungumza. Sasa hii anakupigia story. Kuna mama mmoja ambaye amewahi toa sacrifice. Alikuwa ameenda ndoa tano zote zimeshindikana. Lakini wakati ambapo aliweza kutoa sacrifice, huyo mama sasa hii ameolewa na ameolewa na harusi. Enda pale katika YouTube Maximum TV Kenya. That's my YouTube channel, Maximum TV Kenya. Enda pale deliverance utaziona pale. Hizo vitu ambao nakwambia. Yaani unakuta kwamba wakati you give a sacrifice, sacrifice inatingiza ufalme wa pendo. Wafalme wa giza wamefunga watu wengi wasije wakatoa dhabihu, kwa sababu wanapotoa dhabihu watawaafect ufalme wao. Kwa hivyo inabidi wasuilie hao watu ambao tunayewajua au Mungu ili tusitoe, maana tukitoa tutatoa kwa ufalme wao. Sasa unakuta kwamba maisha umeokoa lakini unang'ang'ana because the marine kingdom they are operating you. Anakuta kwamba huwezi fanikiwa lakini kwa sababu yani wewe hutaki kutolea Mungu dhabihu, na wao wako tayari mpendwa kutoa hata watoto wao. Hebu sikia, anayekuteza ako tayari kutoa hata mwanae, ako tayari kutoa ng'ombe, kondoo, chochote anachoitishwa. Abrahamu alipoitishwa hakuuliza maswali. Lakini kuna watu leo ukimwambia Mungu anasema toa dhabihu fulani, anakuuliza mbona mimi ataniongelesha? Wacha niende nisikie vile Mungu ataniongelesha. Unashindwa, Mungu anamuongelesha na mbona atamwambia hii shida yake? Unajua hapo ndio wapendwa tunakosea. Kwa sababu Mungu unaongoja akuongeleshe na ametuma chombo chake kikuletea habari. Unataka Mungu mgani? Wakati ninapokuletea habari, sio kwamba nimetengeneza maneno yangu nikuletee. Ni Mungu ameniambia ndio wapatie hili neno. Basi ninapokuletea ni lako unless ulikatae. So Abraham alitoa dhabihu, na maandiko yanasema ya kwamba alipotoa, basi naye Mungu akamwambia watoto wako wataenda utumwani. But wakati ambapo tunaposoma pale Genesis chapter number 21, let's go there and we read together and God will bless you. Verse 1 inasema Sara akapata mimba akamzalia Abraham mwana wa kiume katika uzee wake na Muhula aliyoambiwa na Mungu. Unaona? Sara alipata mwana. Bwana asifiwe sana. Hebu sikia verse 1 kwa Kisungu inasema, And the Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did not into Sarah as he had spoken. Verse 2. For Sarah conceived and bare Abraham a son in his old age at the set time of which God has spoken to him. That's number 2. Sasa Abraham mke wake Sara alipata mimba ama alipata ujauzito after giving the sacrifice on chapter number 15. Na bado 17 tukiangalia alitoa, bado 18, yani aliisha akitoa dhabihu. Alikuja kupata matokeo on chapter number 21 na Abraham akapata mwana Isaac. So wewe unatoa sacrifice leo, hautoi tena, maana hukutendewa. Hapo ndio wengi wetu huwa tunaanguka. Sasa wakati tunapopeana sacrifice, wapendwa, sikia, hata kama utaona chipu leo, haiwezi kosa kutimia. Huwa inachipiwa, lakini unakuta kwamba labda kuna kiwango fulani Mungu anahitaji ufikishe ile dhabihu. Kwa hivyo unapotoa, kama haijafika pale, dhabihu yako haijapotea, iko, lakini mpaka ifike ile kiwango Mungu anaotaka. For example, kama hapa kila wakati mpendwa, huwa ninakuhubiria katika station hii. Na ninakwambia ninahitaji laptop. Sio kwa sababu niweke picha yangu pale. Sio kwa sababu ya kwamba nijue na mimi niko na laptop. Ninataka laptop kwa ajili ya ibada ya Mungu. Show. Ili ninapohubiri unakuta kwamba kamera picha yake inakuwa vizuri. Maana nahitaji kamera, nahitaji laptop. Hizo ni vitu like vitu ambao tunaweza tukanunua laptop ya just only 50,000. Tunaweza tukanunua also kamera hata ya 65,000 ili ile kazi ya Mungu ifanyike vizuri. Lakini uko na uwezo huo, but hata ukisikia nikiitisha hauwezi, kwa sababu you don't know the power of sacrifice. Wachuache mpendwa, hiyo laptop unanunua leo, si kwamba itatumika leo, itatumika miaka. Unachuache hiyo ndio itakuwa kifunguo cha kufungua gari yako. Ndio unachuache hiyo ndio itakuwa kifunguo ya kufungua watoto wako. Unachuache hiyo laptop ndio itatumika kukuinua tu another level. But sasa uko na hiyo uwezo wa kununua laptop. Hata wengine mnatazama mko na haso mbili, lakini hauwezi ukatoa. Na ilihali ninaitisha because of the work of God. Hii kitu nimeitisha hapa wapendwa. Tuko hapa, nimeitisha hii kitu more than 3 months. Nikiitisha tu laptop. Lakini si kwamba hatuna uwezo. Hata tukiamua tu tutoe 1000 1000. Si eti hatuwezi tukanunua, but kwa sababu we don't understand the meaning of the sacrifice. When you give, my brother and my sister, to God, you are not helping God, you are helping your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Abrahamu alipotoa, alitoa na mwishowe mke wake alipata mtoto. Kwa hivyo na wewe, by the way, unaweza ukasema hii laptop mtumishi huyu anaitisha. Si wacha nimbariki nayo. Wacha nimnunulie hii kamera. 65,000 ni pesa ngapi sasa hizi? Hizi hata mtu anakufa anasiacha. Hizi vitu niko nazo, ninakufa ninasiacha. Ya nini? Si nimnunulie, bora ni kazi ya Bwana. Sitaki ya kwangu mpendwa. Sihitaji ya kwangu, nahitaji ya kutumikia Mungu. Just give because you love to give. God is love. Wakati aliamua, alitoa mwanae Yesu Kristo, akamtoa kama dhabihu ili mimi na wewe tuokolewe. Na wewe so unapotoa sacrifice, sio kwa sababu ya kwamba ati unasaidia mchungaji, ni kwa sababu wewe uokoe kile ambacho unahitaji kuokoa. Unahitaji labda uokoe watoto wako, toa dhabihu. Unahitaji uokoe ndoa yako, toa dhabihu. Unahitaji uokoe huduma yako, toa dhabihu. Unahitaji uokoe kazi yako, toa dhabihu. Unahitaji utoe ukomboe maisha yako, toa dhabihu. Kwa sababu ya nini? Mungu alipotaka sisi tutoke dhambini, ilimbidi atoe dhabihu ambayo ni ya mwanae. Na hakuwa na watoto wengine, alikuwa na Yesu peke yake, alimtoa kama dhabihu. Sasa na wewe unapotoa hiyo pesa uko nayo kwa bank, mpendo, withdraw, nunua hiyo laptop. Mpendo, withdraw, nunua hiyo kamera. Uone kama kweli Mungu hufanya ama Mungu hudanganya. No matter the distance you are. Kuna kijana mmoja ambaye alinisikiza nikihubiri katika station hii. Na aliponisikiza nikihubiri akasikia hii ninaongea kuhusu sacrifice. Alituma dhabihu yake kwa simu.
Kaniambia, "Man of God, nimekusikiza na sina kazi, lakini nimesikia tu nikubariki na hiyo. Mungu anifungulie njia." Waamini usiamini mpendwa, sasa ni wiki 2 ako na kazi, aliitiwa, hata si yeye alitafuta, aliitwa kazi na akapewa kazi, hii ako kazini. Mwingine alipo na hapo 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 tu akatuma dada yake, alikuwa amekosa na mume wake 15 good years, anakaa single mother, aliachana na mume wake, alirudi kwa ndoa wiki 2 ambazo zimepita. Kwa hivyo na wewe unayenitazama mpendwa katika television yako, unanitazama kupitia Facebook, unanitazama kupitia YouTube, sikia nikwambie, sacrifice hiyo unatoa ni kwa faida ya maisha yako. Kile ambacho unahitaji kukomboa, labda unahitaji ukombolewa kutoka kwa umaskini, unahitaji kukombolewa kutoka kwa madeni, unahitaji kukombolewa kutoka kwa magonjwa. My brother and my sister, you need to give the sacrifice. So sacrifice is so powerful. Ni kama vile unapanda mahindi ama mmea fulani, unapoipanda unakuta kwamba ile mmea inakaa pale chini. Baada ya wiki moja unakuta inatokea, hairudi tena chini, inakuwa sasa kitu cha kukula. The same same sacrifice unapoitoa leo, unaweza ukakosa kuona matunda leo, lakini kwa muda yatatokea matunda. Sasa utafurahia. Mpendwa, kama unahitaji kulinda watoto wako, toa watolee sacrifice. Wacha kupeleka katika kanisa la Mungu, wapendwa, watoto bila sacrifice. Watoleeni wakati kama shule, wakati watoto wanafungua shule, pelekeni watoto kwa madhabahu ya Mungu. Toa sacrifice. Toa sacrifice kwa madhabahu mazuri. The high altar. Give the sacrifice. When you give sacrifice kwa ajili ya watoto, masomo yao watapita. Unakuta kwamba watoto wengine hawashikanishi shule, wengine wanaenda shule wanalala darasani mwalimu akifundisha. Kwa sababu nyinyi kama wazazi hatutoi sacrifice yetu kwa ajili ya watoto. Tunasema tunapenda watoto, lakini hatuwatolei dhabihu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba ni wakati tuweze kuamka tutolee Mungu wetu dhabihu, kwa sababu ni muhimu kwetu sana. Tunapomalizia neno hili in the book of pale katika kitabu cha Psalms chapter number Zaburi 50 mstari wa 4. 50 mstari wa 4 nasema, mstari wa 5, nikusanyeni waaminifu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hivyo wakati unapotoa dhabihu unafanya agano na Mungu. Kile ambacho unachotaka, kama labda unataka kununua gari, toa dhabihu kwa ajili utapata hiyo gari. Kama unahitaji shamba, toa dhabihu. Kama unahitaji kujenga, kuna mpango fulani ambao unahitaji mpendo. Labda unahitaji kuolewa, unahitaji kufanya harusi, unahitaji kuanza huduma, lazima utangulize kwanza dhabihu. Wale watu ambao ni wa ufalme wa giza, akishika mimba, wale watu wanaenda kwa mganga, anatoa dhabihu kwa ajili ya ile mimba. Ile mimba inakaa katika ile kwa mganga. Sasa inapokuwa akisaliwa mtoto, anarudishwa kwa mganga, wanatoa dhabihu. Akianza shule, atarudishwa kwa mganga, anatoa dhabihu. Lakini sisi wa Kristo tuliookoka, mke wako akipata mimba, wewe unatoanga dhabihu? Wewe unangojea tu mtoto asaliwe. Hauwezi toa dhabihu. Wewe mwenyewe uko na mimba, hauwezi toa dhabihu. Kwa sababu ya nini? You don't know the power of giving the sacrifice. Wao wanalinda mimba na dhabihu. Wanalinda kazi zao na dhabihu. Watu wa dunia wakienda kuanza biashara huwa wanatoa dhabihu ili waanze biashara. Lakini wewe ukianza biashara unaenda kwa mchungaji, niombe. Wapendwa, kuna mambo ambayo itimiki kwa maombi mpaka itimike kwa dhabihu. Mungu wa mbinguni akubariki unapotii sauti hii na uweze kufanya hivyo. Kama utaona madhabahu haya ya Maximum Healing Outreach Ministry inaweza ikakusaidia hata kutuma katika dhabihu yako, inaweza ikakutendea kila ambacho Mungu unataka kutoka kwa Mungu, basi unaweza ukatuma hiyo. Namba yangu iko hapo kwa screen yako ya 0717 358579. Hiyo namba unaweza ukaitumia kwa ajili ya faida ya kutoa dhabihu kwako, maisha yako ifanikiwe. Tolea watoto wako dhabihu, tolea ndoa yako dhabihu, tolea kazi yako dhabihu. Anything you need from God, my brother, give the sacrifice. Kwa hivyo ningependa kumalizia ibada hapo. Hapa ni Maximum Healing Outreach Ministry Mombasa. Tuko hapa upande wa Mshomoroni karibu na shule ya New Hope Academy. Basi tumebarikiwa pale, njoo tuweze kubarikiwa. Tuko na morning devotion kila siku kuanzia Tuesday mpaka Friday saa 12 mpaka saa 2. Tuko na prophetic healing and deliverance ambayo inaanza Tuesday to Friday kuanzia saa 10 Ya jioni mpaka saa 1. Tuko na ibada ya Sunday ambayo inaanza saa 1 mpaka saa 10. Tuko na ibada tatu. Kwa hivyo kama unaweza kupenda kuja kushiriki pamoja nasi, mpendwa, fanya uamuzi ili uweze kuja tuweze kubarikiwa pamoja na Mungu wa mbinguni atakubariki. Unahitaji kuniona one on one, silipisi chochote kanisa hili. Hakuna kitu unalipa ndio unione. Njoo Tuesday to Friday saa 3 ya asubuhi mpaka pale mwendo wa saa 9 tuweze kubarikiwa pamoja. Zaidi ya yote mpendo, na narudi kwako tena nikikwamba kwamba ni support kwa ajili ya kununua laptop pamoja na kamera kwa ajili ya kazi ya Mungu ili iweze kuwa mzuri. Basi kama unaweza kuwa na hiyo mzigo, namba yangu ni hiyo ambayo umeona hapo, ama unaweza ukatumia namba ya 0795 41 0791. Unapofanya hivyo tutabarikiwa. Ama unaweza ukatumia till number ambayo ni 51 27 995 na Mungu wa mbinguni atakubariki unapofanya hivyo. Basi wacha tuombe. Baba Mungu mwenye uwezo, ninakushukuru kwa sababu ya watu wako walionitazama katika ibada hii, na wakabidhi mfalme wa amani mikononi mwako, na nena baraka zako na ushindi wako. Nakemea kila maroho yote kinyume na wao. Baba yangu, nikinena nguvu zako zikatawale. Nimefunza Bwana neno lako vile ulivyokusudia. Baba, naomba kila mmoja Bwana amesikia neno hili. Baba yangu, ukampatie roho ya kuelewa. Baba, umuhimu wa kutoa dhabihu. Wengine Jehova Jire wataenda kutuma dhabihu zao kwa ajili ya kununua laptop. Wengine Jehova Jire kununua kamera. Baba, wengine watatoa sadaka zao na sikabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana wabariki na wabariki. Baba, fungua huyu ambao ni mgonjwa, fungua huyu ambaye hana mtoto, fungua huyu hana kazi, fungua Jehova huyu amefika mwisho. Baba, katika jina la Yesu, fungua huyu Bwana anateseka kwa ndoa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uhimidiwe Jehova Jire na hata utukuzwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, uinue watu wako na ubariki watu wako. Naombea director Bwana na watenda kazi wa hii television. Baba yangu wabarikiwe. Hii television iende mbali kwa mataifa na mataifa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Karibu sana mtu wa Mungu, tuabudu pamoja na Mungu akubariki. Ukipenda kutoa sadaka yako, basi ni masaa ya kutoa sadaka na Bwana wa mbinguni awabariki. Muwe na wakati mwema tunapoingia katika sifa. Shalom.